Almauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun.
Kwa niaba ya Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleimani anampa pole Sheikh Hemedi pamoja na familia yote, kuona kwamba Mwenyezi Mungu ampe subra. Mwenyezi Mungu mama yetu amuingize peponi, ambacho ndio kitu kikubwa. Hata tulie mpaka asubuhi, lakini mtu mwisho wake hurma kubwa ni kumwombea maghfira ili Mungu akamweke mahali pema.
Nimejumuika nanyi ndugu zangu katika msiba mama yetu huyu siku ya leo. Wala leo sio msemaji wala sio mahala pake. Ni washukuru tu mashehe wote waliotangulia kuzungumza jambo hili zito. Kubwa zaidi niungane na Sheikh Shaban kwamba zaidi na zaidi ni tumwombee Mungu mama yetu inshallah, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi inshallah. Wassalam.
Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati al-atba' mahmud. Hiya daru mal anfasu illa nahaibun ladayha wa mal ajsamu illa raqaib. Idha ahsanat yawmun asaat duha ghadin fa ihsanuhu au ihsanuha sayfun ala an-nasi jairu. Tarabba al-fata hatta idha ma tamma amruhu dahatuhu kama rabba al-bahimata jaziru. Ni sisemi maneno mengi wala hakuna haja ya wasifu wangu kwa nani aliyefariki. Aliyefariki ni dada yangu Sheikh Jalala, ni mwanangu, ni mwanafunzi wangu, naiwakilisha safu nzima ya msikiti wa Mtoro kama imamu wa msikiti wa Mtoro mjini Dar es Salaam.
Lililotokea linajieleza zaidi. Akaniongea na ndugu yangu Sheikh Hemed Jalala kwamba tumefiwa na mama yetu, lakini huu ndo ukubwa. Lakini mapenzi ya mama leo ndo yataanza zaidi. Lakini pende niongea na hadhirin, mapenzi ya wazazi wawili hayaishii kwenye kifo. Wazazi wawili watendewe wema maadamu wewe uko hai, sio yeye yuko hai.
Kwa niaba ya mashekhe kwanza wote wa Haudhatul Imam Sadiq ambayo iko chini ya Maulana Sheikh Jalala, walimu wa hauza zote, hauza ya Imam Zainul Abidin Sungwe, hauza ya Abul Fadhil Morogoro, hauza ya Imam Zainul Abidin Kigamboni, hizi zote zipo chini ya Sheikh Jalala. Na wawakilishi wa walimu kutoa pole kwa familia ya Shekhe na ndugu zake na wazee kwa msiba huu wa mama yetu. Watumishi wa Imam Sadiq Kigogo ambao wapo chini ya Sheikh Jalala vile vile wawakilishi hapa. Tunamwombea Mungu Subhanahu wa Ta'ala mama yetu huyu amlaze mahali pema na atie kaburi lake nuru ya Ahlul Bait, atie kaburi lake nuru ya Qur'an, atie kaburi lake nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Allahu akbar. Allahumma inna hadha almusajja qudamana amatuka wabnu amatika nazalat bika wa anta khayru manzulin bih. Allahumma inna la na'lamu minha illa khayra Allahumma in kanat muhsinatan ya Rabbi fazid fi ihsaniha, wa in kanat musi'atan ilahi tajawaz an sayyi'atiha. Allahumma nawwir qabraha binuri al-Islam, Allahumma nawwir qabraha binuri al-iman, Allahumma nawwir qabraha bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma ighsilha bilma'i wath-thalji wal-barad, نقها من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. أبدلها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها يا أرحم الراحمين. اللهم احشرها مع محمد وآل محمد في الدارين يا أرحم الراحمين. اللهم عفوك عفوك عفوك. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخلاص. Wala tansawu alfadla bainakum, msisahau fadhila kati yenu. Sasa nimeona nitaje mambo mawili tu haya yanayohusiana na mama yetu aliyotangulia mbele za haki. Mimi nimepelekwa madrasa siku ya kwanza mwaka 1980, na aliyenipeleka ilikuwa ni mzee Jalala, amenikamata mkono mimi pamoja na dada yangu mkubwa wangu wa pili. Lakini mzee Jalala baada ya kunipeleka madrasa alikuwa anayefuatilia, je, nimekwenda darasani au sijakwenda, ilikuwa ni mama. Na nakumbuka mgongo huu una alama za bakora za Mwalimu Ahmadi Kikombe, kwa sababu niliwahi kutoroka madrasa, mama huyu akanitandika mpaka madrasa, na nilipofika mwalimu akanijalizia tena. Lakini vile vile mama huyu ilikuwa kama hukwenda madrasa basi hutopewa chakula nyumbani, ukitaka ule basi uwe umekwenda madrasa. Kwa hiyo hili vile vile hatutoliweza kulisahau katika maisha yetu na katika maisha yangu binafsi ya kuitafuta ilmu. Na nakumbuka sehemu mbili mama alilia sana tuliposafiri. Nilipokwenda kumuonyesha kaburi la Bilal ibn Rabah, kwa sababu alikuwa akimjua muadhini wa Mtume. Nilipomwambia mama, hili ni kaburi la sahaba wa Mtume Bilal aliyekuwa muadhini, alilia sana. Na sehemu ya pili mama aliathirika nilipokwenda kumuonyesha mahala walipozikwa wake wa Mtume Muhammad, akiwemo Ummu Salama, akiwemo Ummu Habiba. Nilipomuonyesha sehemu hiyo aliathirika mno kuona kwamba nimepata taufiki ya leo kuweza kuona mahala palipolazwa mili ya wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kweli haya ni mambo makubwa ambayo sintoyasahau katika maisha yangu, aliyonifanyia mimi mama binafsi na niliyomfanyia yeye, lakini mimi sijamfanyia lolote katika maisha haya kwa sababu ya uzito na ukubwa wa mama. Mwenyezi Mungu inshallah kaburi lake alitie nuru ya iman na nuru ya Mtume na nuru ya Ahlul Bait.